Kwamba njooni kwangu ninyi wote mliolemewa na mzigo mzito ya dhambi, nami nitawapa pumziko.
Jamaa na wewe.
Angalia sasa vijana kama hawa wako hapa, hata kanisani hawataki kuenda. Siku ya mwisho msiposikiza maneno haya, utapata uzima wa milele. There is life after this. There is life after death. Hata ukishakufa kuna maisha ingine utafufuliwa siku moja. Wakati Yesu atakuja, tuende wapi? Tuende mbinguni. Nisikizeni vijana wadogo, nawaambia ya kwamba hakuna yeyote aliyemtegemea Mungu akaibika. Hakuna mtu yeyote aliyetegemea Mungu. Unasikia vile anasema?
Huyu jamaa anataka sadaka huyu.
Biblia inasema ya kwamba hakuna yeyote ambaye aliyetegemea Mungu akapata kuaibika.
Sadaka hatutoi.
Sasa njooni ninyi wote mliolemewa na mzigo ya dhambi, Bwana asema ya kwamba atawapa pumziko.
Heri tuvute bangi.
Msipotii neno la Mungu, vijana mtakuja kuhangaika, mtakuja kuangamia. Siku hizi vijana kama ya vijana mmekuwa ambao hamteseki, hamwathiriki, hamtaki kusikiza maneno ya watu wazima. Mimi nasema ya kwamba heshimu baba na mama, msije mkanipuuza au leo waambia nabii, utakuja kusikiza, utakuja kujua siku moja.
Hata huyu
Biblia inasema ya kwamba waliomwamini Mungu ni kama mlima wa mzeituni ambao hautatikisika kamwe. Yeyote anayesikia sauti hii mahali popote ulipo, ninakwambia ya kwamba ukisikiza sauti ya leo mchana wa leo utapata uzima wa milele. Msije mkafadhaika mioyoni mwenu, kwa sababu Yesu anaenda mbinguni kuondolea makao. Biblia inasema katika kitabu ya Yohana ya kwamba yeyote ambaye anayemja Mungu hataweza kutikisika, bali atapata uzima wa milele.
Hello pastor. Yes pastor. Jambo.
Yes.
Ah, uko salama pastor.
Mwanangu, sema habari yako.
Niko salama kabisa. Nimekaa huku nimesikia mahubiri yake.
Amina.
Nimeyapenda. Pastor, kama mimi niko na shida.
Ulikuwa na shida gani?
Mimi ninasumbuliwa na kimapepo sana pastor.
Mapepo gani?
Ya kiakili hata usiku silali. Nasikia vinyamuzi ne.
The blood of Jesus.
Sasa silali.
I'm very stupid.
Hiyo ni mambo kutoka kwa Mungu kaka.
I'm very foolish.
Naomba uniombee pastor.
My son, come. Just come.
Eh.
Kneel down there.
Piga magoti.
Piga magoti chini.
Mabi, maombi yangu ningependa pia nao upelekee Rais Ruto huko. Ataenda akatoe.
Si Mungu.
Kwa nini?
Mwanangu, tunaongea hivi Mungu anakusikiza. Wewe piga magoti.
Hapana, ngoja nipige magoti, lakini upelekee huko State House.
Piga magoti. Piga magoti, piga magoti, Mungu anasikia maombi. Piga magoti chini.
Na wewe uko na kanisa gani? Acha niombe.
Mtakatifu Baba wa mbingu. Tazama kijana wako mdogo amekuja mbele zako. Mimi sijui hali yake na maisha yake.
How are you?
Kumanina.
Ninamwombea kapata kapata
God have mercy upon us. How are you?
Kumanina.
mahali popote anapo chochote anachohitaji Mungu kapate kumtwalizia.
How are you?